Akizungumzia mikakati ya serikali kuhusiana na kumaliza malaria nchini kwa masheha wa shehia hizo, afisa mhamasishaji wa kitengo hicho ndugu Mwinyi Isa amesema mzunguko wa 13 wa upigaji dawa utafanyika kuanzia tarehe 1 Machi mwaka huu na kila mwananchi anapaswa kuhamasika na zoezi hilo. Amesema wanajamii wanahitaji kutoa ushirikiano katika utumiaji wa vyandarua, utumiaji wa dawa, usafishaji mazingira na kuridhia nyumba zao kupigwa dawa, hatua ambayo itaondosha malaria ifikapo mwaka 2018 kama shehia nyingine zilivyoanza kufikia hatua hiyo.
Kama nilivyosema, ni kujadili mbinu mbalimbali ili kuweza kufikia 100% au 100% ya nyumba zote ambazo zimekusudiwa zipigwe dawa katika wilaya yetu. Sasa kutokana na takwimu zetu ambazo tunazo katika wilaya yetu, wilaya ya Kati, tunakisia kama nyumba 6,100 hivi.
Mkuu wa wilaya ya Kati ndugu Vuai Mwinyi Mohamed akizungumza katika mkutano huo uliofanyika afisi ya halmashauri Dunga, amewataka masheha kuondosha changamoto na kuliwezesha zoezi hilo kuzihudumia nyumba zote zilizoorodheshwa za Charawe, Cheju, Ghana, Jendele, Kiboje, Mkwajuni, Machui, Mitakawani, Miwani, Ndijani, Mseweni, Ng'ambwa, Tindini, Tunduni, Ukongoroni, Unguja Ukuu, Uzi na Uzini.
Kukumbushana na kuambizana juu ya uhamasishaji wa kupiga dawa ya malaria. Hili imekuwa ni jambo la kawaida, lakini kila siku mambo yanazidi, watu wanazidi kupungua. Kwa hiyo na leo tumekuja tena kukumbushana kwamba tunataka tena kuingia kupiga dawa katika sheria zetu hizi tulizozitaja.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.